Mimi kwa maneno machache naweza nikasema kwamba yale ambayo tumeyapitia tangu siku ya kwanza mpaka sasa hivi, sasa imebaki kazi ya utekelezaji, si ndio? Imebaki kazi ya utekelezaji kuanzia moduli ya kwanza tuliyosoma mpaka mwisho, kilichobakia ni utekelezaji. Tunatarajia kwamba tupate mafanikio makubwa kwa sababu tumewekeza katika swala hilo. Na ndugu mgeni rasmi, nikwambie kwamba tangu tunaanza mafunzo mpaka sasa hivi watu walikuwa active sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amezembea, kila mtu amepata dozi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kazi inabakia katika utekelezaji, kwa sababu nyie au kwa maana kwamba walimu wakuu ndio msingi wa mabadiliko na usimamizi wa nini? Wa elimu. Ndio msingi wa utekelezaji wa nini? Wa mtaala, si ndio? Bila walimu wakuu kusimama imara, bila walimu wakuu kusimamia vizuri, utekelezaji wa mtaala inakuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mjadala kwamba mtaala uweje uweje, lakini jambo kubwa ambalo la msingi la kufanya sasa hivi ni kusimamia mtaala tulionao tuweze kutekeleza kwa 100% tupate mafanikio makubwa, si ndio? Kwa mfano kama kuna changamoto inayoendelea, kwa mfano mojawapo changamoto kwamba KK kwa mfano, si ndio? Tunatarajia kwamba nyie walimu sasa hizi mbinu mnazozipata hapa mwende kuwezesha usimamizi wa ufundishaji wa KKK, si ndio? Angalau mtoto anapomaliza darasa la pili au anajua kusoma nini na kuandika, si ndio? Lakini pili, tufike katika kiwango cha kupata ufaulu wa 100%, si ndio? Kwa mfano kwa mkoa wa Katavi mshafika sehemu nzuri, si ndio? 91%, 91% mkoa wa Katavi. Kwa hapa mko asilimia ngapi?
84.
84, si ndio? Kwa hiyo mko vizuri. Kwa hiyo lakini elimu msingi ni kwamba watu wafike kidato cha nne wote, si ndio? Na ili wafike huko lazima tuwafaulishe asilimia ngapi? 100. Tunafaulisha kwa kiwango kinachotakiwa, sio kwa kuchakachua. Kwa hiyo tufanye jitihada, tufanye kinachowezekana, kilicho ndani ya uwezo wetu, tuhakikishe kwamba mafanikio ya elimu yanazidi kupaa juu kama serikali inavyozidi kuwekeza kwa nguvu zote katika rasilimali watu na katika miundombinu. Asanteni kwa kunisikiliza.